Majina naitwa Doreen. Mi ni mkaaji wa Isiolo. Ile kitu nataka kuuliza wabunge, tuliwachagua watufanyie kazi. Ile kitu tunaona ya muhimu, wanaenda kuketi kufanya motion ya kutoa Gachagua. Hatujaona wakifanya motion ya kusaidia wananchi. Tunawaambia tunawangojea huku chini, sisi ndio tuliwachagua. Hatujaiona wamekusanyika wakisema vile watasaidia watoto maskini. Hatujaiona wakisema vile watasaidia constituencies zao. Ni kusema vile wataangusha Gachagua. Tunawangojea.
Mimi naitwa Moses Kithinji. Ningesema kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kwa wakati huu katika serikali ya Kenya ni ya kwamba Gachagua na Rais William Ruto walichaguliwa kwa tiketi moja, na kile ningeomba sana ni ya kwamba wabunge waachane na Gachagua, amalize muda wake wa kisiasa ambao walichaguliwa pamoja 2027 wakuja kama wataachana waachane 2027, kila mtu akuje na njia yake. Kama Gachagua atataka kusimama president na Ruto atasimama, kila mtu atajipanga kivyake na akuje kutafuta kura zake.
Kwa mchakato nao unaoendelea at a national level, wakati tulipiga kura tulipiga a Siamese vote, kura ambaye ni ya mapacha ikiwemo ni governor na deputy governor, president na deputy president. Kwa national level, kama tunaleta mambo ya kufukuza deputy governor Bwana Rigathi Gachagua, iende kwa record ya kwamba hakuna Gachagua na Ruto. Gachagua na Ruto ni kura yao ni debe moja. Hakuna vile Gachagua angeiba ama kuajiri watu bila Mheshimiwa Ruto kuhusika. Kwa hivyo kama ni kuimpeach Bwana Gachagua, tunaomba wabunge watuletee kwa public participation, watuletee an impeachment ambaye ni identical vile tulipiga kura moja ya governor, ya deputy president na ya president, ya governor na ya deputy governor. So if kuna impeachment ambayo inaendelea kama hii ya Gachagua sasa, tunaomba waende wote wawili, hakuna nusu nusu bin nusu, hakuna Gachagua na hakuna Ruto, waende wote wawili, kwa sababu tunaona zile 11 counts zimeletwa, hakuna vile Gachagua angeweza kufanya bila rais kuhusika.